Yake Anastasia Mukabi. Kwingineko ni kwamba Wizara ya Afya na mamlaka ya SHA zimesisitiza kuwa hakuna pesa za SHA ambazo zimefujwa kama ilivyobainishwa katika ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali. Afisa mkuu mtendaji wa SHA Robert Ingasira ameweka bayana kuwa pesa za SHA zinahifadhiwa katika akaunti 6 za benki pamoja na akaunti moja ya mfumo wa M-Pesa na baadaye kulipwa kwenye hospitali. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Wizara ya Afya imetofautiana na ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali inayodokeza kuwa serikali haina haki za mali na idhini katika mfumo wa SHA.
I believe the president addressed that yesterday. Yes. The president addressed that yesterday.
Hapo jana, Rais William Ruto alipinga vikali ripoti hiyo ya mkaguzi mkuu Nancy Gathungu inayoashiria kuwa serikali imepoteza shilingi bilioni 104.8 za ununuzi wa mfumo wa SHA na kuelekeza kidole cha lawama kwa matapeli wanaosemekana kufyonza bima ya zamani ya NHIF kuwa sasa hawataweza kufanya hivyo kwa bima ya SHA.
The leakage of resources, now we are able to track. We are able to track and hold accountability.
Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers.
Matamshi ya Rais Ruto yalijiri siku moja tu baada ya mkaguzi mkuu kushawishi wabunge kuchukua hatua dhidi ya watu wanaodaiwa kuongoza upungufu wa teknolojia hiyo ya SHA. Kwa upande wake, Wizara ya Afya imedokeza kuwa iko tayari kutetea mfumo huo mbele ya bunge.
Collections for SHIF, we have bank accounts with the 6 commercial banks, and we also have an M-Pesa number that are fully registered under SHA, and those are the channels we are using to receive the money, and we reconcile our receipts with those banks on a daily basis. And I can assure you that there is no single cent that goes somewhere else.
Yes, so for the Auditor General, we are cognizant of the issues that were raised by the Auditor General. The ministry clarified and substantiated each issue and provided the management report to the Auditor General.
Ripoti hiyo ya mkaguzi mkuu pia imedokeza kuwa mchakato wa kutoa zabuni kwa ununuzi wa mfumo huo ulifanywa kinyume na kipengee cha 53 kifungu cha 7 cha sheria ya ununuzi na utunzaji wa mali ya umma ya mwaka 2015. Kwa upande wake, Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi ametetea mfumo wa SHA akisema wizara hiyo itasambaza shilingi bilioni 6 kufadhili hazina ya afya ya kimsingi na hazina ya magonjwa sugu na ya dharura.
I hope and I believe that the line ministry will do justice to Kenyans by making this system work, make it more efficient and make it more accountable. The problems which are there were bound also to be there because any new thing must have challenges.
Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.